Wewe ulikufa na tukakuzika wenyewe. Sasa inakuwaje unatokea watu alafu unawaambia kwamba umekuja kumsaidia baba yako, kwamba baba yako analea watoto ambao sio wake? Sasa naomba tuongee vizuri Kisoda, niko mimi na wewe tu, uniambie ukweli. Nadhani unajua kwamba mimi nipo na baba yako bega kwa bega, na baba yako kitu kinachomchanganya alikuzika, lakini sasa hivi anakuona. Hebu niambie, ulikufa au kuna kitu kingine nyuma ya pazia? Na kama ulikufa, inawezekanaje unaonekana tena duniani? Na kama ukufa, kuna nini unachanganya? Hata mimi nachanganyikiwa. Na ukiniambia ukweli, mimi nitakubali kuolewa na baba yako. Umenielewa Kisoda? Umenielewa?
Sawa, utaujua ukweli. Naomba mtafute babangu, mkae sehemu tulivu. Baada ya kukaa mazingira hayo, mimi nitakuja. Na swala la kuwajua mlipo, mimi nitajua, na hakuna haja ya kuniambia wapi ulipopotafuta. Ukweli ni kwamba mimi sikufa. Haya, nenda kafanye kama nilivyokwambia. Haya, nenda sasa hivi kamchukue baba, mkae hapo.
Aya, sawa, ndo naenda.
Action.
Bado unashuti? Sasa nimeshamaliza, si mmepiga tu kelele, mmezungumza chochote?
Ah, wanakuja. Rudi hapo.
Shaona sawa.
Simama Kisoda.
Simama.
We kichwa kizibo.
Simama hapo. Simama akuone wacheze vizuri. Nyinyi nyamazeni tunashoot sawa? Tushaka. Action.
Vero. Yule si Kisoda yule.
Kisoda, yuko wapi Kisoda?
Vero jamani, yule pale umuoni?
Kisoda huyu Kisoda si alishakufa jamani.
Mwangalie vizuri, nakwambia ndo yeye yule pale, mimi namuona.
Hapana bwana. Kisoda si alikufa jamani juzi tumeona toka kwenye msiba afu unaniambia Kisoda.
Wewe mbona mbishi? Mwangalie, mwangalie, si yule pale mimi namuona.
Sawa. Tokea usifikirie
Poa. Namuona ndio.
Yaani kwamba sio yeye. Sio kwamba sawa.
Ai.
Stand by, serious. Nyie nasikia mnakohoa.
Kwa hapa tunaanzia wapi? Kwa mtu yoyote hapo.
Sio Kisoda bwana.
Kwako wewe hapo. Tunaanzia huko, wewe hapo Vero ndio unasema kwamba
Haya sawa.
yule kama anaamini kwamba ile Kisoda, lakini wewe unakuwa uamini. Ila baadaye
Lakini si inaishia tu hapa hapa.
Kumaliza hem, twende tuone hapo ndo mnapita hapa sawa. Nataka kusogelea hapo kweli, mnakumbuka?
Ongea naye.
Yule pale Vero, mimi sinamuona yule pale Kisoda Vero.
Bwana utakuwa mafananisho. Unajua duniani tuko wawili wawili.
Mbona tunawasikieni huko wanangu, mbona mnakunya?
Kisoda nyanyua makalio hayo.
Sio mbaya, mwache tu akae.
Haya basi mwache bwana.
Kaa.
Stand by. Serious. Nyama. Action.
Yule pale mimi namuona Vero, yule pale si Kisoda yule Vero, mbona mbishi?
Ah bwana utakuwa mfananisho duniani watu wawili wawili bwana Swaumu.
Tunaanza?
Yes.
Mpenzi wangu Fashion, unajua mimi nimechoka kabisa.
Mpenzi wangu Fashion, unajua mimi nimechoka kabisa.
Haya maisha ya kuwa tunaenda kubadilisha nguo kwa kaka yako afu tunarudi kwenye hii minazi mpaka lini?
Haya maisha ya kwenda kubadilisha nguo kwa kaka yako afu tunarudi kwenye hii minazi mpaka lini?
Hivi unajua ukila kitu ambacho hakina madhara, hebu ngoja, ngoja. Kwani kula wadudu unaathirika nini? Si unakula mwisho wa siku unaenda kunya chooni.
Kwani kula wadudu unaathirika nini? Si unakula afu mwisho wa siku unaenda kunya chooni.
Mpenzi wangu mimi naomba tukaze roho, twende nyumbani tukikuta hicho chakula chenye wadudu tule ili mtoto atusamee aturudishie mtoto wetu.
Mpenzi wangu, mimi naomba ukaze roho. Twende tukale hichi chakula chenye wadudu ili ule mtoto aturudishie mtoto wetu.
Na kama mimi utaendelea haya maisha, na kama utaendelea hivi kukaza utaki kwenda nyumbani, haya maisha yatanishinda.
Na kama utaendelea hivi kukaza hutaki kurudi nyumbani, haya maisha mimi yatanishinda.
Na akinishinda, akitokea mwanaume yote yuko serious naolewa.
Na akinishinda, akitokea mwanaume yote yuko serious naolewa.
Unasemaje?
Haya, shtuka kwanza, ungekodoa macho. Kodoa tu macho papa.
Nimeshtuka.
Kashtuka.
Si umeipokea hiyo?
Hajashtuka, si ndivyo?
Kashtuka.
Kashtuka.
Nilishtuka.
Haya, unasemaje wewe? Twende sasa zamu yako sasa.
Twende.
Unasemaje wewe?
Unasemaje?
Usitake kuniambia kwamba wanawake wote ni sawa.
Usitake kuniambia kwamba wanawake wote ni sawa.
Kuna jamaa alishawahi kuniambia kwamba
Kuna jamaa kumbe ilikuwa hiyo.
kuna jamaa ameshawahi kuniambia kwamba
Kuna jamaa alishawahi kuniambia kwamba
kama mwanamke ameweza kutoka kwa mshikaji wake
kama mwanamke ameweza kutoka kwa mshikaji wake,
alafu akaja kwako,
boda boda Karobo. Karobo njoo huku eh.
Karobo huyu.
Alafu akaja kwako,
Twende, mnashoot huko.
Tuendeshe.
Haya. Alafu akaja kwako.
Ukimkwaza kwa vyovyote vile hata kwako ataondoka.
Ukimkwaza kwa vyovyote vile hata kwako ataondoka.
Sasa unataka niamini kwamba hata kwangu utaondoka, si ndio?
Sasa unataka niamini kwamba hata kwangu utaondoka, si ndio?
Na kitu kingine Lemi,
Na kitu kingine Remi,
huyo mtoto anatisha.
Huyo mtoto anatisha.
Kwa sababu kila anachokiongea kinatimia.
Kwa sababu kila anachokiongea kinatimia.
Na anakuja kama upepo tu.
Na anakuja kama upepo tu.
Unafikiri tukienda nyumbani hatuwezi kukikuta hicho chakula? Ni lazima tutakikuta.
Unafikiri tukienda nyumbani hatuwezi tukakikuta hicho chakula? Unafikiri
Pause kwanza.
Unafikiri tukienda nyumbani hicho chakula hatuwezi kukikuta?
Lazima.
Tutakikuta tu.
Haya. Wewe ni action huko.
Tuende action.
Unafikiri rudia bado, sorry.
Unafikiri tukienda nyumbani hicho chakula hatuwezi kukikuta?
Unafikiri tukienda nyumbani hicho chakula hatuwezi tukakikuta?
Tutakikuta tu.
Tutakikuta tu.
Alafu kula sio shida, shida ni kula chakula chenye wadudu.
Alafu kula sio shida. Shida ni kula chakula chenye wadudu.
Angalia nini sasa? Haya, wewe ndio mwanaume. Wewe sasa wewe. Haya, wewe ndio mwanaume na mimi ni mwanamke. Wewe ndio unatakiwa uwe remote yangu. Haya, unaniambiaje?
Haya, wewe ndo mwanaume, mimi ni mwanamke. Wewe ndo unatakiwa uwe remote yangu. Unaniambiaje tena?
Tunaenda kula hicho chakula hatuendi?
Tunaenda kula hicho chakula ama hatuendi?
Muangalie tena, wazawaza wazawaza wazawaza. Wazawaza, naangalia pembeni nini? Kwa sasa naomba twende guest. Alafu tulale usiku mmoja bila kugusana mimi na wewe. Endapo nitaamka kichwa changu kitakuwa sawa.
Mpenzi wangu Remi, naomba unisikilize kwa makini. Kwa sasa nakuomba twende guest. Tulale bila kugusana vyovyote vile. Alafu tukitoka pale tutaenda nyumbani.
Na imani akili yangu itakuwa sawa.
Na imani akili yangu itakuwa sawa.
Nitakuwa nimejipanga kisaikolojia kula chakula chenye wadudu.
Nitakuwa nimejipanga kisaikolojia kula hicho chakula chenye wadudu.
Umenielewa baby? Na wewe unamuelewa. Sawa. Basi sawa. Mimi sikupingi. Twende. Umenielewa mpenzi?
Umenielewa mpenzi wangu?
Sawa, mimi nimekuelewa. Sikupingi.
Kama ulivyokuwa nakuja hivyo kwenye wide action.
Mdomo kawaida na
Mpenzi wangu.
Usitembee hivyo, ushamuona, njoo taratibu.
Okay.
Twende action.
Kula chakula chenye wadudu shida iko wapi?
Basi nataka kwenda nyumbani.
Bishani hapo dakika 3.
Basi anaogopa kula wadudu.
Kisoda.